Yes, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha Zote za Kwetu. Zote za Kwetu bwana, leo tunajikita katika masuala mazima ya sanaa. Kama kawaida yetu, hapa tunajaribu kukugea we elimu ambayo inawezekana haujaipata au kuipata kwake inatakiwa uende madarasa na madarasa. Lakini kwa kupitia Somebody TV Online na kupitia kipindi hiki ukipendacho cha Zote za Kwetu unapata elimu bora kabisa ambayo inaweza ikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Na leo tutazungumzia vitu vingi sana ambavyo tutazungumzia sanaa ni nini, ubunifu ni nini, msanii ni nani, kwa nini unaitwa msanii, BASATA ni nini. Aha. Vile vile tutazungumzia sanaa imegawanyika mara ngapi. Bila ya kusahau, mimi leo Somba hapa sitokuwepo peke yangu, nitakuwa na mtu mmoja anaitwa Kani Boy Mla Watu, yeye mwenyewe anajiita Kani Boy Mla Watu. Atakuja hapa, tutajaribu kuweza kushare maneno mawili matatu kwa kuweza kusaidiana katika hili ambalo nataka tulianzishe. Mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Endelea kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sasa tuweze kupata mapumziko mafupi. Bila ya kusahau, usisahau kushare, comment pia na kusubscribe channel yetu ya Somebody TV Online. Rap, karibu. Yes, Mr. Kani Boy Mla Watu hatimaye amefika. Kani Boy, you are welcome.
Yo, thank you very much.
Inakuwaje mzee?
Bwana Buludenga.
Buludenga, si ndio?
Hatari kama zote yani.
Lakini nakuona kama umesinzia hivi kimtindo.
Hamna, mimi ndo nilivyo mwanangu, jalamba likianza kutingisha hapa nitakuwa moto kama treni ya magogo ile.
Au sio? Okay, mimi nilijua labda mtinya mtinya wa magari na nini.
Hamna, unajua Dar es Salaam si Mungu katujalia, especially sasa hivi miaka hii, yani barabara kila kona mpaka uvunguni lami, kwa watu wetu tukawa na bugu zaidi ya ninja ninja hata siku moja.
Kwa hiyo nganganga.
Nganganga nusu mtu nusu mashine.
Bwana poa, mimi naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, nipo na Kani Boy, nyuma ya kamera kuna anaitwa Mr. Ambu, director wetu Mr. anaitwa
Mimi naitwa Kanibo Mla Watu.
Director Abu Monday. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Kani Boy, leo katika kipindi chetu kuna jambo ambalo nataka tulijadili hapa, kusaidiana sisi tukiwa kama Watanzania na watu wote waliokuwepo duniani. Wapo wanaoyajua haya ambayo nataka tuyazungumze na wapo ambao wasioyajua. Wapo wanayajua wakayasahau na wapo ambao wasiojua wanahitajika wafanyeje?
Wajue.
Wajue. Kwa hiyo tutazungumza vitu vingi sana. Tutazungumza nini maana ya sanaa, msanii ni nani, ubunifu ni nini, sanaa imegawanyika mara ngapi, hivyo vitu vyote tunaweza tutavizungumza. Lakini kwa haraka haraka nitafurahi zaidi kama Mr. hapa ni ukanipatia majibu mawili matatu hivi. Mr. Kani Boy, sanaa imegawanyika mara ngapi?
Sanaa imegawanyika mara tatu.
Mara tatu.
Yes.
Ya kwanza,
Kuna sanaa ya uimbaji, sanaa ya uigizaji, sanaa ya uchoraji.
ya pili, ya tatu, Ya uchoraji.
Yes.
Ingawa bado kuna mvutano wa vitu havijakaa vizuri, lakini kila mmoja anaongea vile anavyojua. Na vitabu navyo baadhi vimeandika, si ndio?
Yes.
Kuna wanaosema vimegawanyika mara mbili, kuna watu wanaosema ambaye vimegawanyika mara nne.
Mara nne.
Kuna sanaa ya ufinyanzi.
Yes.
Kufinyanzi. Unajua ufinyanzi, unajua kufinyanzi?
Nishafanya hivyo vitu, tushatengeneza mtoto wa udongo, magari ya udongo.
Magari ya udongo.
Yes.
Ehe, au mkungu wa tano. Unajua nikisema mkungu wa tano?
Hiyo mkungu wa tano sijawahi kutengeneza.
Mkungu wa tano unamaanisha hivi, unatengeneza chungu, alafu ule mfuniko ule, mfuniko wa ule chungu, kile chungu chenyewe cha udongo, ule ndio unaitwa mkungu wa tano.
Yeah, okay.
Wazaramu hao hawapitwi na jambo.
Sasa.
Bwana, kama hivyo alivyokuambia kwamba sanaa imegawanyika mara tatu, lakini kuna watu ambao wanaosema imegawanyika mara nne. Sasa kuna baadhi ya watu hawajui hii sanaa imegawanyika mara tatu au mara nne kwa sababu gani. Vile vile kuna baadhi ya watu wanafanya masuala ya uigizaji, lakini kuna vipengele baadhi hawavijui. Mfano, unaweza ukawasaidia. BASATA ni nini?
BASATA ni kwa kifupi.
Kwa kirefu?
Kwa kirefu maana yake ni Baraza la Sanaa Tanzania.
Tanzania. Yes, BASATA ni kifupi, lakini kirefu chake ni Baraza la Sanaa Tanzania. Wapo ambao wasanii hadi leo hivi na wanajulikana.
Ni kweli kabisa.
Na wana majina.
Ni mastaa.
Yeah, wana majina vizuri, lakini ukimwita hapa, bwana njoo, nini maana kirefu cha BASATA, mtu ajui.
Ni kweli.
Sanaa imegawanyika mara ngapi, mtu ajui. Labda sanaa ni nini?
Okay. Sanaa Ni umbo lililosanifiwa likasanifika kwenye umbo lake au kwenye ubora wake.
Likaleta maana okay, kwenye ubora wake.
Yes.
Sanaa ni umbo ambalo
Limesanifiwa likasanifika likaleta maana fulani, jambo husika kabisa.
likasanifika, ehe, likaleta maana kwenye jambo husika. Okay, sanaa ni umbo ambalo limesanifiwa likasanifika likaja kuleta maana kwenye kitu husika.
Husika.
Hiyo ndio maana ya sanaa, si ndio?
Sanaa
Na sanaa imegawanyika mara ngapi? Mara tatu, si ndio? BASATA ni nini? BASATA ni Baraza la Sanaa Tanzania, si ndio?
la Sanaa Tanzania. Yes.
Ya uyakinifu ni nini?
Uyakinifu ni tuzungumzie uyakinifu ni jambo fulani ambalo lilishafanywa lakini wewe ukaja kulipendezesha zaidi.
Okay.
Yani kama mfano mlango, yule akaja mtu yule wa kuweka urembo.
Okay.
Yani kuna vitu vingi sasa hivi ambavyo vinafanywa kwa uyakinifu.
Okay.
Yes.
Uyakinifu kama vile labda umetengeneza mlango, umechukua mlango, asilimia kubwa labda ile milango ya kizamani tunazungumzia, au twende Zanzibar kule.
Ni kweli, ni kweli. Zanzibar, Bagamoyo. Yes.
Bagamoyo, utakuta milango umetengenezwa mlango baadaye ukawa umechongwa chongwa like ua, au unaweza ukamkuta mlango umechongwa mtu kabeba mtungi, juu na mkungu wa tano.
Yes. Ndiyo. Mtungi. Ni kweli kabisa.
Sijui unanielewa.
Yes.
Huo ndio uyakinifu.
Kinifu.
Twende kwenye swala zima la ubunifu. Ubunifu. Huyu mbunifu ni nani? Mbunifu ni nani?
Mbunifu ni yule mtu au kile kiumbe chochote kilichogundua jambo pasipo watu wengine kufahamu. Yaani yeye tu, tunazungumzia mifano tunayo. Mfano tukizungumzia mtu aliyegundua ndege, aliyegundua, yani aliyebuni kwamba kuna kitu kinapaa kinaitwa ndege, yule ndo mbunifu.
Okay. Okay, kwa kusummarize vizuri hapo kwamba mbunifu ni mtu yoyote ambaye anayegundua kitu kwa mara ya kwanza.
Yes. Ya kwanza.
Yaani mbunifu ni yule mtu ambaye anayegundua kitu au jambo kwa mara ya kwanza. Tukisema kitu au jambo tunamaanisha hivi, ametolea mfano ndege, si ndio? Lakini kuna mifano mingi mingi mingi. Mfano aliyogundua simu kwa mara ya kwanza, kwamba mimi nipo Tanzania, mtu yupo Ulaya, nampigia simu.
Yeah.
Yule sasa, yule wa kwanza kabisa yule, huyo ndo anaitwa mbunifu.
Mbunifu.
Sawa sawa kama vile aliyogundua Windows au huyu jamaa anaitwa Microsoft Office, si ndio?
Au kama aliyegundua Facebook.
Alotumia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na kadhalika.
Yes.
Huyo ndiyo mbunifu. Sasa katika sanaa zetu hizi ambazo tunazifanya, baadhi yao wa Tanzania au baadhi ya watu kwamba wanafanya jambo lakini hawajui nini cha kwanza kufanya, kuzingatia, kwa sababu katika sanaa bwana kuna vitu vingi, hususani tubezi kwenye uigizaji.
Yeah.
Kwenye uigizaji kuna asilimia katika kuigiza, kuna reaction, kuna movement, kuna dialogue, kuna gestures, kuna eyes contact, lakini hivyo vitu vyote watu baadhi yao wanakuwa hawajui.
Body language.
Kuna body language. Leo hii mtu ukimwambia reaction ina asilimia ngapi katika uigizaji, hajui. Umeona, movement ina asilimia ngapi, hajui. Body language ina asilimia ngapi, hajui. Nini maana ya movement? Kwa sababu movement wanavyojua wao, baadhi ya watu utakuta kwamba labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda nyingi.
Hapana, sio hiyo peke yake. Ina maana movement, hata kama mimi leo nikikupa mkono hivi, tukiwa tunasalimiana hivi, nikirudi hivi inakuwa tayari ni movement.
Ni movement. Yes.
Kwa sababu movement ni jambo lolote lile katika uigizaji, kuchafua picha. Nikisema kuchafua picha na maanisha kama tukikaa hivi, baadaye nikija hivi, nikitoka, na maana inakuwa tayari ile picha nishaichafua, nimekuwa nimefanya movement, si ndio?
Yes. Ni kweli.
Hiyo ndio maana yake ni movement. Lakini vile vile kuna reaction. Reaction ndio inabeba yani asilimia kubwa katika swala zima la uigizaji.
La uigizaji.
Reaction ina asilimia 45. Sijui unaona hapo kwamba reaction ina asilimia 45, kitu ambacho dialogue au kuongea hivi ina asilimia 25. Hivi sijui kama kuna baadhi ya watu wanajua, kwa sababu wanajua labda wakiongea sana ndio utakuwa labda msanii mzuri. Hapana, ni reaction ndio kila kitu, kwamba ukiangalia kwamba kureact ina asilimia 45, alafu dialogue yenyewe ina asilimia 25.
Ni kweli. Wanaamini.
Unaona hapo asilimia 20 zimefanyaje?
Na ndio maana kuna wasanii wengi sasa hivi sio wana act ila wana overact.
Yeah. Wana overact.
Yeah.
Utamkuta mtu bwana sini ya kulia anaanza kujikamua ndo anaonekana kulia, kumbe hapana. Wewe hapo kulia sio ile kutoka ile michozi mingi sana, au kulia sio kupiga makelele, hapana.
Au kuumia katika sini fulani sio unavokamua sura kubwa, hiyo ndio uigizaji. Hapana. Unajua mtu anaweza kawa amekaa tu hivi amekutizama hivi, utakuta kile kitu kimeingia moyoni, hisia, yani ile ni hisia kwamba huyu jamaa huyu kweli kile kitu kimemuumiza.
Hisia kimemuumiza.
Umeona? Na ile kuongea sana, nimekwambia toka, si nimekwambia, sio uigizaji babu.
Sio uigizaji.
Yani tuweze kubadilika, yani tusome wenzetu, kama labda sio mbaya kugeza vitu vizuri, si ndio?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sio mbaya kugeza vitu vizuri.
Vitu vizuri.
Na kitu kingine, wasanii hawataki kwenda mazoezini.
Ni kweli hilo la kwanza.
Hawataki kufanya mazoezi. Na mazoezi, huyo Ronaldo mwenyewe si professional yule?
Yes.
Professional player, si ndio?
Yeah.
Lakini kama akichukuliwa like Messi, sijui nani, wakienda timu nyingine wanafanya mazoezi.
Na huwezi kwenda kucheza mechi pasipo kufanya mazoezi.
Mazoezi.
Hiyo ipo dunia yote.
Ehe, hawafanyi mazoezi. Sasa hilo ndio kitu ambacho inachosababisha mpaka sisi wasanii tunaweza kufeli. Hemu watajie vitu muhimu vya kufanya ili uweze kuwa msanii bora na sio bora msanii, vya kuwajenga. Karibu bwana.
Yeah, ni kweli ukitaka kuwa msanii bora na sio bora msanii kama alivyosema D hapa, unatakiwa uwe makini sana. Ukishakuwa msanii, jambo la kwanza unatakiwa uwezi kukaa hata miezi miwili au mwezi tu pasipo kufanya mazoezi. Unatakiwa kuhangaika kutafuta, kwa sababu sio kila msanii tu basi atakuwa anajua kila kitu. Lazima utafute kwa watu waliokuzidi, wajuaji, ili upate kuingiza madini zaidi yako we mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa ni mazoezi kama alivyosema hapa, uyakinifu, kwa sababu hapo ulipo huwezi kuwa tena mbunifu.
Yeah.
Hatuna msanii ambaye ni mbunifu, ila tuna myakinifu, kwa sababu story ni nyingi tunaziona zinarudia vile vile.
Yeah, okay. Na inakuwa shida kumpata mbunifu zaidi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa kuongeza juhudi zaidi, effort nyingi, ili uje kuwa myakinifu bora, ili uje kusimama.
Yeah, okay.
Na kuna jambo moja, watu wengine wasanii wanaweza kusema mimi nina movie karibia 40 lakini sijulikani. Je, katika kutaka kujulikana kwako kuna jambo gani umelitenda la uyakinifu hapa, ili wananchi au fans waingiwe na shoku ya kuweza kusema yule anaweza au huyu anajua?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lile bado kabisa wasanii hawajaweza kulifanya. Kwa hivyo unatakiwa, wanajua kuna kitu kimoja mimi napenda niwaambie sana. Msanii kwa mshabiki, mshabiki ni kama mtoto.
Yeah.
Anataka umtendee jambo ambalo hata kama alikuwa analijua lakini uliboreshe. Ndio tunarudi kwenye uyakinifu, kwamba fanya kitu ambacho wao kitawashangaza.
Yeah.
Pindi anapokuangalia pale akuingize kwenye ubongo na sio kwenye macho.
Yeah.
Tunaona wasanii wengi tunaangalia movie nyingi, lakini mimi nikiangalia namuingiza kwenye macho, simuingizi kwenye ubongo.
Yeah.
Mtu akishakuweka katika maindi yake, ina maana hata ukipita mtaani anakujua na kurudisha kwenye akili, huyu alifanya movie fulani.
Yeah.
Kutokana na jambo lio recreate limemgusa. Na ndio maana tunapata wasanii wengi ambao wanafanya kazi nyingi lakini sio maarufu wala sio mastar.
Okay. Okay.
Alafu wasanii hao wao wanashindwa kuongeza juhudi na uyakinifu zaidi, wanataka wakafanye kazi Hollywood. Mtu anataka akafanye kazi sio Burundi, Rwanda, wapi, pasipo kujijua kwamba yeye ni nani. Hana uyakinifu. Basi angekuwa mbunifu. Mbunifu hawezi kuwa mbunifu, kuwa myakinifu. Kwa wasanii wengi sana wanaferi pale ambapo wanajisahau, wanashindwa kumfata mwalimu. Mfano kama Somba D aka The Ubongo, ni mtu ambaye unaweza ukafuatilia kipindi chake na ukajenga vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakuinua kwenye maindi yako na ukaja kuwa msanii bora.
The Ubongo, yes. Yeah.
Hilo mimi nafikiri ungekuwa unawasisitizia sana, kwa sababu wewe unapomtengeneza mtu, hiki kipindi chako ni kipindi ambacho ni zaidi ya darasa.
Yeah. Yeah.
Mtu anaweza kukaa ndani akaa na kufuatilia na angalia akapata ya kujifunza na akaja kuwa msanii bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni hicho tu, lakini wakiendelea kuwa si wa yakinifu, wakiendelea kufanya limradi anafanya azie msanii, hawezi kufika popote.
Okay, hawezi kufika popote. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi kipendacho cha Zote za Kwetu, unaweza kutufuatilia kwa kufuata social media zetu Somba D, Instagram pia ni Somba D, pamoja na Twitter Somba D, vile vile na Facebook. Pia unaweza kutugea maoni yako kwa kupitia namba za simu ambazo unaziona zinapita hapo chini ya simu yako au runinga yako. Mimi naitwa Somba D, nipo na mwanangu hapa bado. Tupo tunaendelea na tutaendelea kuwepo. Tutajaribu kugeana mawaidha kidogo. Tunaweza kugeana mambo kidogo ambayo kuna baadhi ya watu wanashindwa kufuata zile protocol za Kuwa msanii bora, kwa sababu kila kitu kinahitaji step, yani step one by one. Ukitaka kuwa producer, yani ukitaka kuwa chochote kile, mfano umeingia katika swala zima la sanaa au la uigizaji, katika kuigiza kuna vipengele vingi sana.
Yes. Ni kweli.
Wakati unapoingia mule katika swala zima tasnia yetu ya sanaa, jiulize kwanza wewe mwenyewe kabla mtu mwingine hajakuuliza. Jiulize alafu pata majibu kwamba mimi nahitaji kuwa nani? Yaani wewe ni msanii, unahitaji kuwa msanii wa aina gani? Au unahitaji nini katika swala zima la nini? La sanaa. Kwa sababu kwenye swala zima la sanaa kuna mtu wa makeup, kuna mtu director, kuna script writer, kuna editor, kuna watu, kuna vitu vingi sana ambavyo wewe unahitajika ujifunze. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa muigizaji tu, basi fata protocol zote zile za uigizaji, hatua moja baada ya nyingine.
Na kuna kitu hapo ulipoongea, kuna kitu umenikumbusha.
Yes.
Watu wengi ambao wanataka kuingia kwenye sanaa ya uigizaji wanaamini msanii, yani wanaamini msanii ni yule ambaye anakaa mbele ya kamera.
Okay.
Basi.
Yeah.
Lakini hapo kuna vitu mwatajia hapo, director, production manager, assistant DOP, studio DOP, hao wote ni wasanii.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo wao wanachojua kwamba ni ukiingia mbele ya kamera ukiwa unaigiza basi ni msanii, lakini hata cameraman ni msanii, script writer ni msanii, story writer ni msanii.
Ndio msanii. Yeah. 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 Yeah.
Yaani kila mtu amehusika na social media ambayo inahusu maigizo ni msanii.
Yeah. Yeah. Labda wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini unasema labda director ni msanii. Kwa sababu director ni msanii, lazima ajue vipengele vilivyokuwepo ndani ya sanaa. Mfano, director hawezi kupiga shoti bila ya kujua aina ya shoti inaitwaje. Kuna shoti tofauti, mfano kuna close up, medium, kuna triangle, sijui kuna wide, sijui kuna long shot.
Yes.
Sasa kama huvijui hivyo, long shot haipatikani kwenye nani wapiga ngoma sijui nani au wapanda mpunga. Umeona? Wide hauwezi ukasema bwana mimi wide, huwezi kumkuta labda mkulima akazungumzia wide.
Ah, no.
Sijui huwezi kumzungumzia labda yani TANESCO akaja akazungumzia over shoulder, hawezi akazungumza.
Hapana.
Si ndio?
Hakuna kabisa. Yes.
Lakini utakuta director, script writer, msanii, mtu wa makeup ndo anaulizia kwamba cameraman.
Yes. Cameraman,
Ina maana hivyo vitu vyote anavyovijua.
editor.
Editor na maana anajua kwamba sasa hivi shoti yangu napiga shoti hii hapa. Kwa maana kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika viweze kufanyika. Darasa limekuwa refu sana. Mimi nafikiri kutokana na muda leo tu black fupi, nafikiri next week tutaweza kulizungumzia zaidi na zaidi hapa hapa, kwa sababu ili waweze kutuelewa tusiende mbele kabla ya kuanza huku nyuma.
Yes. Yeah.
Wanasema nyumba bora inaanza na msingi bora.
Yeah.
Lazima tuwe na msingi bora alafu ndo tuweze kupata nyumba bora.
Nyumba imara.
Kwa maana hata hii leo hatuishii hapa.
Ni kweli.
Tutaweza kwenda kuidadavua. Mfano kama hapa tumezungumza tu sanaa imegawanyika mara tatu, hatujawajazia nyama, watapata nyama, si ndio?
Ni kweli. Yeah.
BASATA tutaizungumzia kiurefu zaidi. Vile vile msanii sasa, ili uweze kuwa msanii bora, ingawa kidogo umejaribu kusummarize, lakini tutakaa tena kuweza kusummarize zaidi na zaidi. Labda maoni kwa ufupi kidogo ili tuweze kufunga.
Mimi hapo hapo ulipozungumzia kwamba ukaja kwenye BASATA. Leo hii mtafute msanii ambaye unajua ni msanii, alafu muulize BASATA kazi yao nini kwa msanii?
Ajui. Au COSOTA. Au COSOTA, si ndio? Yaani ni kitu
Alafu kumbuka ni msanii anatamba
anatamba. Bwana, umesajiliwa BASATA hajui. Je, umesajiliwa COSOTA hajui.
hajui.
Nini maana ile ya COSOTA mtu anakuwa hajui. Kumbe aisee, kweli umenikumbusha. Tutakuja kuelezea mpaka umuhimu wa COSOTA na BASATA.
Yeah.
Yaani tutakuja kuelezea kwamba msanii kumbe unahitajika uwe hadi na tini namba. Sasa sijui wewe unajiita msanii, una tini namba? Umesajiliwa COSOTA? Una certificate yote ya COSOTA? Umesajiliwa BASATA? Je, katika hilo kundi lako unajiita wewe ni msanii, upo kwenye kundi labda au mwalimu.
Au mwalimu.
Je, hilo kundi lenu limesajiliwa?
Yes.
Linajulikana na serikali au ndo mnakutana? Tubadilike jamani.
Ni kweli.
Kabla hatujakuja hiyo siku nyingine, tubadilike.
Labda niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Jamani, sanaa ni kazi na sanaa ina pesa.
Kama kazi nyingine.
Na sanaa ukishakuwa msanii we ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo msichukulie tu poa poa mkakurupuka tu.
Mtu anakurupuka tu
Kama unatoka kuamka unachukua mswaki, no.
Yeah.
Sanaa inamfanya mtu ananunua magari. Sanaa inamfanya mtu anajenga majumba, sio nyumba, majumba.
Anaishi na familia vizuri.
Sanaa tunamzungumzia mtu mmoja, nafikiri tutaendelea wiki ijayo.
Yeah.
Dada mmoja nafikiri jirani yetu tu ni Mkenya, anaitwa Lupita Nyong'o.
Yupo Hollywood huko?
Hollywood, anafanya kazi Hollywood.
Hollywood, yeah.
Lakini anauza, anakanga miogo.
Kilichompeleka ni sanaa na sio ukaangaji wa miogo.
Sanaa. Ndio.
Kwa hiyo ukizingatia sanaa utafanikiwa.
Ukizingatia sanaa utafanikiwa.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana vya msingi ambavyo tutakuja kuvizungumza hapa. Tujue umuhimu wa COSOTA, tujue umuhimu wa BASATA, tujue umuhimu wa kuigiza. Hivi wanafahamu kwamba mwalimu wa mazoezi ya maigizo anaitwa nani?
Hawajui.
Hawezi kujua. Tutakwambia wiki ijayo mwalimu wa mazoezi ya sanaa ya kuigiza anaitwa nani? Mimi nitakuja kukwambia hapa hapa kwa kupitia Somba TV Online. Nyuma kamera anaitwa Mr. Ambu, director wetu anaitwa Abu Monday. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Ziobongo. Nilikuwa na mwanangu hapa.
Mimi naitwa Chalokani Mtumbadi Kani Bomla watu mzee wa Guantanamo Bay kutoka misitu ya Brazili.
Yeah.
Hatari.
Wiki ijayo.